Why afungiwe Manara watu waanze kuleta siasa, na afanye Manara kwamba hii nchi ni yake na anawatuma watu? Yeye ni nani? Anamtisha nani? Kwenye nchi ya nani? Kazaliwa na nani?
Lakini anasema kwa presi yake pia aliyoitisha jana kwa hukumu ile, anasema kwa ameonewa.
Asimtishe bwana. Kwani alipotokea Arusha hakuomba radhi? Nakuuliza wewe, hakuomba radhi?
Anasema kama akiwa yeye kama mdogo anamuomba radhi mkubwa, lakini
Kuna sheria na katiba ziheshimiwe. Ndio maana kina Shafii, kina Malinzi, makocha wote waliofungiwa wote. Na hata kocha wa Azam kakahukumiwa, watu waliofungiwa walifuata sheria. Siku zote wanahukumiwa timu ya Azam, Simba, Yanga, wanatoa sheria. Walihukumiwa kina Babra wakatoa mahela, ni sheria.
inaonekana mashabiki wa Simba mmefurahi sana baada ya taarifa ya Haji Manara, msemaji wa Yanga, kufungiwa. Nyinyi kipi kikubwa zaidi mnachofurahi zaidi wakati ameweza kupita kwenu pia?
Kwanza kafungiwa Malinzi. Mzee wetu Malinzi kafungiwa, alifungiwa maisha. Sikufurahiwa. Ingawa Malinzi ni Yanga, amefungiwa maisha na ana familia. Lakini Malinzi alikata rufaa kisheria. Na kwao Malinzi kuna wanasheria paka uani. Na Malinzi hakumchafua mtu yote. Sio nyamfai kwa sababu nini? Malinzi ana adabu. Akafungiwa Jemedari Saidi. Akafungiwa kocha gani kule wa timu gani alifungiwa, aitwa nani yule? Alifungiwa. Akafungiwa Shafii. Wote wana familia. Hawajaongea chochote. Kwa sababu gani? Wana adabu. Sasa why afungiwe Manara watu waanze kuleta siasa, na afanye Manara kwamba hii nchi ni yake na anawatuma watu? Yeye ni nani? Anamtisha nani? Kwenye nchi ya nani? Kazaliwa na nani?
Lakini anasema kwa presi yake pia aliyoitisha jana kwa hukumu ile, anasema kwa ameonewa.
Asimtishe bwana. Kwani alipotokea Arusha hakuomba radhi? Nakuuliza wewe, hakuomba radhi?
Anasema kama akiwa yeye kama mdogo anamuomba radhi mkubwa, lakini hakufanya
Aliomba radhi kwa nini?
kama mkubwa wake
Kwa nini alienda nyumbani kwake?
kumuomba radhi.
Amesikia ile maskani TFF kuna sheria na katiba ziheshimiwe. Ndio maana kina Shafii, kina Malinzi, makocha wote waliofungiwa wote. Na hata kocha wa Azam kakahukumiwa, watu waliofungiwa walifuata sheria. Siku zote wanahukumiwa timu ya Azam, Simba, Yanga, wanatoa sheria. Walihukumiwa kina Babra wakatoa mahela, ni sheria. Halafu unakwenda sehemu unapewa hukumu yako wewe, unaanza kutaja watu wengine.
Lakini anasema yeye kama kaonewa kwa sababu Babra aliwatukana baadhi ya viongozi pale TFF.
Kawaida, nisikilize vizuri. Kawaida ya bodi ikitoa maamuzi yanaheshimiwa. Sheria za bodi ya TFF hazihusiani na kitu chochote cha muziki, hakihusiani ndote. Hii ni sport. Kama kachoka akae pembeni, aje tu asapoti mambo ya Azam, askrimu, maana vitu anafanya vyote hapa mshahara. Sio lazima mpaka aje huku. Afu kwa nini anaongelea mambo yake, anachafua watu wengine?
Au mnaogopa moto atakaouwasha kwenye wiki ya mwananchi?
Yeye anacheza. Anacheza. Kwani Sakho amechukua kiatu, yeye yuko wapi? Kwani yeye hakuwa mimi sikumbeba akao kwenye mashindano ya kaka bingwa? Sasa alikuwepo? Alifanya nini? Alichukua nini? Goli gani alofunga?
Baadhi ya wachezaji wake ambao waliwasajili hawakucheza, wanasema
Nimemchukua mtu ambaye yeye amemsumbua. Fili! Okra! Banda! Wale yule Banda, yule Sakho, Kapombe. Wote milioni ya media. Alafu kuna watu ambao free size. Alafu kuna tall. Simba kuna hatari sasa hivi.
kina Otara, kina Inonga, kina Kennedy Juma,
Usiwataje wachawi hapa watakuja kutuua.
kina Victor Akpan,
Acha, acha. Mimi nilikuwa nakaa hivi jana naongea na Ahmed Ally, ananitajia list ya Simba. Wewe mwenyewe ukiwa ni kocha unapagawa. Aanze nani na nani abaki nje.
na bado kuna wachezaji wawili wanasema.
Ndio tatizo hilo.
Kwa mtaanza kunenepa tena.
Makonde unasemaje? Chihambi hambi chikabi na mpindo. Somo jilekedele. Yaani jiachie. Chihambi hambi maana kipya.
Chihambi hambi chikabida mpingo, yani jidekedele. Yanko ya jidekedele, Simba yanko ya jidekedele, jidekedele.
Iliyopotea msimu uliopita inarudi.
Silaha bado ipo. Silaha ipotea wapi?